Ukiamua kuwekeza kwenye jambo fulani, hakikisha unakuwa hapo kwenye hilo jambo ambalo umeamua kulifanya mpaka lifanikiwe. Sio tu unaamua kulifanya kidogo unaacha, au kidogo unaona jambo halieleweki unaachana nalo. Utafanya vitu vingapi? Inabidi kufanya kitu kimoja mpaka pale utakapoanza kuona matokeo juu ya jambo hilo. Ukianza kuona matokeo juu ya jambo hilo, hapo ndipo utaweza kuanza kuona kwanza kumbe inawezekana. Na ukishaona kama inawezekana, ikawa ya kawaida kwako, hapo ndipo utaanza kuanza kupata matokeo juu ya jambo lako unalotaka. Hauwezi kupata matokeo kwenye jambo lolote kama uwekezi vya kutosha. Invest muda, jifunze, kaa hapo hapo, stick to the thing. Ninavyokuambia, kama unatamani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kwamba nakwambia tu ufike tu pale alafu uanze kufanya kazi. Ukifanya kazi mara moja mara mbili, ukiona mambo hayaendi uondoke, uanze kufanya kitu kingine kwa sababu no, stick to the goals, focus. Unakaa hapo hapo mpaka matokeo yatokee. Kama ni kujifunza, jifunze, jifunze, lipia mafundisho, jifunze kwa watu, angalia strategy wanachofanya, kitu wanachokifanya. Alafu kwenye kujifunza, ukitaka kupata matokeo kwenye kitu unachokifanya, sahau kupata matokeo kwa kuwa na knowledge kichwani. Knowledge kichwani haikusaidii chochote. Lazima ufanyie kazi juu mambo unayojifunza. Skills ama ujuzi ama ufahamu ulionao juu ya kitu fulani, usiishie kufanya kuwa ufahamu kichwani. Anza kupractice hicho kitu. Ukikipractice ndicho utapata matokeo. Unaweza kuwa unasema mimi nimejifunza sana, nimesikiliza podcast, nimesikiliza vitu vingi, nimesikiliza watu wakiwa wanazungumza sana kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo najua hili jambo, najua namna gani ya kurani biashara, najua namna gani ya kurani ujasiriamali, najua namna gani ya kufanya kitu. Kujua peke yake haikusaidii chochote mpaka pale utakapoanza kukifanya. So ukijifunza kitu, anza kufanyia kazi hivyo vitu unavyofanya. Hapo ndipo utaanza kupata matokeo. Make sure unafanyia kazi. Hapo ndipo itakutoa kwenye hatua moja kwenda nyingine. Unajua vitu vinaumiza, vinachosha. Kitu gani ambacho utakifanya ili kikutie moyo, kitakacho kutoa kwenye hatua moja ambayo umekaa kwa muda mrefu kwenda hatua nyingine ambayo unatamani kufika? Do not quit.